Kwa wadau wa afya wameweza kuitwa. Lengo la kuitwa kwao sisi hatujui, yeye ndio anajua nini ambacho alichoambiwa. Karibu sana Dr. Marian Sen.
Asante sana.
Sawa, hebu tuambie nini ambacho mkuu wa mkoa amezungumza juu ya kujilinda na homa ya nyani.
Alituita sisi wadau wengi, hasa madaktari wakuu wa wilaya, kila wilaya Singida, mkoa wa Singida, kuzungumza kuhusu homa ya nyani. Na nyani Mpox ambayo imeanza kufika kwenye nchi ambayo inazunguka Tanzania. Nchi nyingi, nchi 14 alisema, lakini hajaingia Tanzania kwa tarehe, hawana takwimu tangu tarehe 24 mwaka mwezi wa 8. But kwa kulingana juzi ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 9 walisema hajaingia Tanzania, hajasikia kama wameripoti kuna kisa moja hata. So tumshukuru, alituita sisi wengi wadaktari wa viongozi wa chama, viongozi wa polisi, viongozi wa vyombo vya habari kuzungumza kuhusu homa ya nyani. And walisema tufanye nini kwa sababu Singida, mkoa wa Singida ni katikati ya nchi. Kuna malori hasa, malori mengi wanakuja kila siku kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda and wengine kutoka DRC. Nchi hizi zote zimeisha ripoti cases za visa vimeisha ripotiwa. So tunataka ni kazi yake, aliongea na daktari mkuu wa mkoa, ganga mkuu wa mkoa aliongea sana kuhusu Mpox and tufanye nini kukinga watu wa Singida. So wali mkutano ilikuwa kwa about masaa tu. Kwanza tulisikia habari za ugonjwa wenyewe imefika wapi. Walisema kama nakumbuka barabara, katika bara la afya watu 3644 wameisha ripotiwa, hasa nchi ya Congo DRC, lakini even mpaka Ivory Coast, Nigeria, Liberia wameisha pata visa. And jumla ya vifo ilikuwa 29, ambayo 24 ni kutoka DRC Congo. Zingine I think moja, sitaki kusema kwa sababu sijaleta the it was visa viwili.
Sasa yeye alisemaje sasa kwa mkoa wa Singida tunajikingaje?
Aliwauliza watu wa kila kada, unaonaje tufanyaje kukinga watu wa Singida isiingia hapa Singida, kwa sababu wengi wanakuja hapa na kulala, madriver wa malori wanakuja kulala usiku, wanapita pita nchi hizi, and so tuko kwenye hali hatarishi. Waliamua, walikumbuka kwenye janga la COVID, corona, walisema tunahitaji kuanza tena kunawa kwa sababu ugonjwa huu inasambazwa kwa mtu kwa mtu, hata nyama kwenda mtu. Nyama ambaye anaweza kuwa nyani, lakini pamoja na walisema aina ya swala na panya. Watu walipendekeza tuweze kuwaua wanyama wote. Walisema hapana, haiwezekani. And sio hawa, it's desturi za watu ambayo wanaongeza ugonjwa huu kwa sababu watu wengi hawajali. So waliamua kwenda mashuleni wiki hii, kwenda masokoni, misikitini, makanisani, kutangaza habari, kuambia watu nawa. Walisema kuvaa barakoa tena, Kama madaktari, wauguzi watunza wagonjwa wavae mipira ya mikono ili kupunguza usambaji wa maambukizi ya ugonjwa huu.
Sawa. Mara baada ya hapo ulichukua jukumu hili kwa ajili ya kuambia wafanyakazi wako.
Well, nilirudi kituo cha Faraja, nilisema, sisi tunaenda kwa watu, tunaenda kwa watoto mashuleni, tunaenda kwa watu ambayo wameathirika na biashara haramu ya binadamu, tunaenda kwa wagonjwa so and watu ambayo wanafanya kazi kama hiyo. So sisi tujihadhari and tujikinga wenyewe. Sisi kila wakati tumeweka maji na sabuni nje ya kituo chetu ili watu wanaweza kunawa kabla ya kuingia na kunawa wakati kutoka. But sijui wangapi asilimia gani wanatumia, ni swali tofauti pia. But so sisi tumehamasishwa, hata mastafu walisema watawaambia watoto na familia za nyumbani ili kujaribu kujikinga wa familia.
Sasa una neno gani mara baada ya kutoa elimu hiyo kwa wafanyakazi wenzako, kwa maana kutoka kituo cha Faraja, lakini kupata elimu hiyo kutoka kwa mkuu wa mkoa? Neno lako kwa wanayokutazama sasa hivi.
Well, kama watu wameona, wamesikiliza habari ya kuona picha, watu wenye homa ya nyani wanapata kama upele ambaye inafanana ndui. Na sisi sote, mimi ni mzee lakini mimi sijawahi kuona mtu ambaye alikuwa ambukizwa na ndui kwa sababu ya chanjo. Chanjo kwa mpox bado hapa Tanzania. So mpaka hakuna tiba, hakuna dawa kumponya mpox, ni lazima kutibu dalili kama homa, kama maumivu. Wanasema homa ni kichwani, maumivu ya kichwa pamoja na misuli ya mwili. Tunaweza kutiba dalili, lakini kuponya ugonjwa huu inachukua about wiki 3. Na watu wanaachwa na kama chunusi all over. Inaweza kuwa usoni, mwilini, mikononi, sehemu nyingi, sehemu za siri. Na anaweza kuambukizwa kwa kugusa watu ambayo hata kugusa nguo zake inaweza, and kujamiana. Hizi ni njia hasa ambayo tunaweza kuambukiza wengine au kupata maambukizi kutoka mtu. Tuwaambie familia, hasa watoto, hasa kunawa baada ya kwenda chooni, baada ya kutoka sokoni, baada ya kutoka labda shuleni, tunawa na kwa sabuni ili kupunguza. And wanasema hakuna ruhusa kupeana mikono tena. Wanasema watu wanafanya kama tulifanya wakati wa corona, sawa, kusalimiana. Hawajasema kutokaribu zetu, wateja wetu.
Nakushukuru sana.
Asante.